Yes, bana, mambo vipi watazamaji wa Kivumbi TV? Nichukue wasaa huu kuwaalika katika YouTube channel yako pendwa kabisa, na niko na Uchebe wa Simba Sports Club. Hatujakutana ni muda mrefu. Mimi nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni hamasa hamasa kuelekea Simba Day, lakini hatukumpata tangu mara baada ya dabi kutamatika na wameangukia pua. Wekundu wa Msimbazi wamepoteza ngao ya jamii. Young Africans wameendeleza ubabe mara sita mfululizo, wanapata ushindi mbele ya Simba Sports Club. Umekuwa ni mfupa laini zaidi kila wanapokutana. Pengine wanafeli wapi Simba? Labda maoni yake yeye ni yapi? Anafikiria ni kipi ambacho kiliwaangusha siku hiyo mpaka kwenda kuangukia pua mbele ya Young Africans? Uchebe, mambo vipi kaka?
Naam, naam. Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bil alamina. Ni kweli siku nyingi hatujakutana mimi na wewe, lakini nipo Dar es Salaam hii na nipo katika tawi langu la Karume Unstoppable na pia katika uwanjani naenda kuiangalia Simba yangu. Sema hatujabahatika tu kukutana, lakini nipo.
Okay, sote tunafahamu na ni mashuhuda, mchezo umetamatika, Young Africans wameshinda. Ni mara ya sita mfululizo. Wanasema ya kwamba Simba sasa hivi ni kama mwembe wa uani, wanamwaga maji venye ambavyo wanahitaji. Labda maneno haya yanawaathiri kiasi gani sasa kuelekea kwenye michezo inayofuatia?
Wanawajibu kusema hivyo kwa sababu kufungwa mara sita mfululizo tena ndani ya mara sita hizo, nakumbuka Simba tumepata magoli mawili tu, ile 5-1 na 2-1. Lakini pia ndani ya mechi sita hatujapata hata draw. Kwa hiyo kwa kusema kweli wana wajibu wa kusema hivyo kama Simba ni kama mwembe wao wa uwani. Kwa hiyo haya maneno wanayoyasema sisi yanatuchoma na yanatuumiza, na tunapambana, mashabiki tunapambana, viongozi wanapambana, wachezaji wanapambana ili kwenda kuifuta hiyo kauli, lakini mara ya sita hii tumeshindwa kwenda kuifuta hii kauli.
Pengine
Kwa hiyo tunaumia, mimi mwenyewe naumia, nahuzunika. Yani mechi ya juzi nimeumia sana, nikashindwa hata kula. Yani ndani ya siku mbili nilishindwa hata kutoka ndani kwa sababu wale wapinzani wangu wa Yanga barabarani huku kwenye vijiwe, yani huwa wananiambia maneno ambayo mimi mwenyewe yananiumiza ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo tunaumia, tunawaambia wachezaji wetu, tunawaambia viongozi wetu, tunawaambia benchi la ufundi, sisi mashabiki, umeona, linatuumiza sana swala hili. Kwa hiyo
lakini kila ukijaribu kutazama labda shida inakuwa wapi mpaka mnafeli kumfunga Young Africans?
kila mtu anaweza akasema vyake. Wengine wanakwambia Yanga imetuzidi kwenye kamati ya ufundi, wengine wanakwambia Yanga wanacheza mchezo kwenye marefa, umenielewa eh? Lakini pia Yanga wanacheza katika bodi ya ligi. Kila mtu anaongea lake. Lakini ukiachukulia kuna maneno mengine unaweza kaona ni ukweli, lakini mengine unaweza kaona ni kuwa tumefungwa tu, hatuna maneno ya kusema. Lakini mimi nimeangalia Yanga jinsi mechi ya juzi ya ngao ya jamii, mechi ile tulifungwa kutokana na, yani naweza nikasema na kocha wetu. Yani kocha Fadlu nimemsoma mechi ya juzi, umeona kocha Fadlu hatoshi ndani ya Simba.
Kocha tena. Kocha Fadlu kwa mnapaswa
Hatoshi ndani ya Simba. Hususan Simba hii. Hii Simba ni kali, ni Simba ambayo ni mzuri. Kwa hiyo nimemuona kocha wangu Fadlu Davids, yani ndani ya timu yetu ya Simba, kutokana na jinsi juzi alivyocheza na Yanga ilivyokuwa, mimi naweza nikasema Fadlu Davids ajitathmini. Yani tusiropoke ropoke, tusijui Mangungu, sijui nani, sijui nani, umeona eh? Lakini juzi nimemwona Mangungu ameumia sana. Yani katika siku ambayo nimeona kiongozi wangu kaumia sana, anatoka pale uwanjani, yani anatamani alie. Ahmed Ally naye anatamani alie. Umeona, wanaumia sana viongozi wetu jinsi Yanga wanavyotufanya. Kwa hiyo mimi nimekaa nimeangalia mechi ya juzi, nimeona viatu vya Fadlu vinambana. Yani huyu viatu vinambana.
huyu Fadlu wa finali.
Kwa sababu gani unajua? Kama mimi ningelikuwa ni kocha, yani Jean Charles Ahoua, umeona, huyu Elia Mpanzu, Mukwala, wale wachezaji walikuwa hawatakiwi kurudi tena kipindi cha pili. Si wachezaji wabaya, lakini mechi ya juzi mchezo uliwakataa. Nimemuona Jean Charles Ahoua, yeye kazi yake ilikuwa ni kutenga tu mipira na kupiga foul. Umeona? Na baadaye akapata ile nafasi moja ya kichwa, akapiga kichwa kimoja Kwisha habari. Lakini ukimwona Elia Mpanzu, sio Elia Mpanzu yule ambaye aliyeanza kuja. Yaani unamuona Elia Mpanzu ambaye alikuwa na kasi, Elia Mpanzu alikuwa anapiga mashuti nje ya boksi, Elia Mpanzu ambaye anaweza kutengeneza nafasi na akashinda mwenyewe. Lakini juzi kiwango cha Elia Mpanzu sikukiona, kiwango cha Janja Sawa sikukiona. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kocha wetu ajitathmini.
Pengine kilichokwenda kuamua mechi hii ni quality ya wachezaji wa Young Africans na sajili bora ambazo wamefanya, ndio kilikwenda kikatenganisha na baadhi ya wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi kama Pacome Peodoh Zouzoua ndio mfungaji wa bao, ndio kilichokwenda kutenganisha baina ya mbivu na mbichi, kwa maana ya mchezo kutamatika kwa bao 1-0.
Au ukisema kwa uwezo wa wachezaji wa Yanga mimi naweza nikakataa. Kwa sababu Pacome juzi Alassane Kante alimkamata sana, alimdhibiti sana. Ndio maana Yanga pale katikati walikuwa wapitishi mipira. Kwa sababu niliona Alassane Kante pamoja na Kagoma waliweza kuwadhibiti. Umeona Mudathiri haya pamoja na Pacome Zouzoua. Umeona hawakucheza mpira Mudathiri haya pamoja na Pacome kwa sababu ya kudhibitiwa na hao wachezaji. Lakini ingelikuwa ni uwezo wa wachezaji binafsi wa Yanga wa Pacome, labda ile chopo aliyoipiga ile na Musa Kamara akaiona akaitoa ile, kama ingelikuwa ni goli ningesema ni kutokana na uwezo wa mchezaji. Lakini goli aliyofunga Pacome Zouzoua ni goli clear kabisa la offside. Si kwa sababu ya uwezo au ubunifu wa mchezaji. Lile goli hata kama referee ambaye ni kipofu ingesema ile ni offside. Yaani ingeona tu kwa hisia, kwa sababu yani hata firimbi ingetingishika kama hii ni offside, kwa sababu ile ilikuwa ni offside clear kabisa. Kwa hiyo uwezo wa wachezaji juzi wa Yanga haukuonekana. Yaani mimi naweza nikasema Simba imecheza mpira mkubwa, Simba wamecheza mpira mzuri. Yaani kwa hivi karibuni nimeiona Simba ambayo inamiliki mchezo dakika zote 90. Tatizo sisi mbinu za kuingiza goli ndani ya nyavu ndiyo kocha wetu ameshindwa kuwatengeneza wachezaji kwenda kuingiza mpira ndani ya nyavu.
Uchebe mara 6 mfululizo itoshe kwa kusema basi Young Africans shikamoo, kama walivyotoka baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba siku ile ya mchezo mara baada ya mchezo kutamatika pale Benjamin Mkapa, wakisema mara 6 mfululizo nimeinua mikono Yanga shikamoo. Pengine wewe unalipi la kuzungumza? Mara 6 mfululizo bado hujakubali mziki wa Young Africans ya kwamba mnastahili kuwapa heshima yao katika ligi ya ndani ya Tanzania, hususa linapokuja swala la dabi ya Kariakoo.
Mimi naweza nikasema siwezi kuwapa shikamoo kwa sababu tatizo nimelijua. Kwa sababu nimelisema Fadlu Davids viatu vinambana. Umeelewa? Kwa sababu gani?
Lakini kabla ya Fadlu mlikishapoteza
Ngojea kwanza nikwambie basi. Ndani ya mechi 6 Fadlu kashapigwa mechi 4.
hizo mbili,
Umeelewa? Mechi 4 tulipigwa ngao ya kwanza ile, tukaja tukapigwa kwenye ligi mara 2, umeona? Na alafu na juzi. Kwa hiyo Fadlu kumbukumbu zangu ni mechi 4, kama sio 4 3.
ni nne.
Umeelewa? Ni 4. Sasa kama kocha umeona unafungwa na mtani wako wa jadi, timu ambayo mechi ambayo Watanzania wote, hata Mama Samia Suluhu Hassan amesitisha kampeni zake, wagombea wote wa urais wamesitisha makampeni zao, wabunge wamesitisha kampeni zao kwenda kuiangalia dabi ile ya Simba na Yanga.
Kumbe amefungwa mara 4.
Na halafu wewe unafungwa mara 4 mfululizo kocha.
Kumbe kikipigo amekikuta sasa.
Umeona? Yani nimesema vipi? Katika mechi hizi 6 tulizofungwa na Yanga, Fadlu amehusika katika mechi 4, 2.
Kabla amekuta ameshapigwa 2.
Sasa wewe kocha gani unayekubali kila siku kufungwa? Kocha gani? Juzi ametuambia kama wao ndio watakuwa na pressure, wao ndio watausaka mpira kwa tochi. Kumbe pressure imekuja kwetu sisi.
Lakini si umeona?
Sasa umeona tumefungwa ndugu yangu. Unajua tuzungumze kitu ambacho baadaye cha kwenda kuinufaisha timu yetu. Sio kila siku tunaenda kumlaumu Mangungu, kumbe Mangungu hahusiki. Umeona? Mechi ya kwanza Fadlu unafungwa, mechi ya pili Fadlu unafungwa, mechi ya tatu Fadlu unafungwa, mechi ya nne kaja hata huyu kocha Flosi sijui huyu, yani 00 hayumo, mzungu hayumo, Mwarabu hayumo, anakufunga.
Yaani hata mashabiki wa Yanga wenyewe washamkataa kwenye ile mechi ya juzi. Wamesema huyu kocha wetu hata Christmas ya afiki. Kama Fadlu hujamfunga yule kocha ambaye hajulikani kama ni zeruzeru wala mzungu wala Mwarabu, utakuja kumfunga kocha gani mwingine kama huyu kocha ataondoka? Kwa hiyo mimi nimesema, umeona Fadlu anatukosea. Umeelewa? Kwanza nije kwenye wachezaji. Umeona Elia Mpanzu? Elia Mpanzu katika mechi, katika kipindi alichokuja, sio Elia Mpanzu huyu.
Volcano. Kwa kawaje sasa?
Amebadilika saizi.
Kawaje?
Ukimwangalia Janja Sawa sio huyu tena. Janja Sawa saizi yeye ni kuweka mipira kia folu ni kupiga tu.
Au ameuza mechi?
Ladack Chasambi sio huyu tunayemjua sisi.
Au ameuza mechi?
Umeona? Sasa mimi niseme huyu Fadlu tangu aje ni mchezaji gani ambaye kiwango chake kilipwaya akamnyanyua mpaka kawa? Umemwona Balua? Balua, hebu angalie Balua, sisi ni wa kumtoa Balua. Alikuwa bonge la mchezaji. Mwangalie hata forward wetu Ateba, anakuja Ateba anamkuta Mkwala ndio forward. Umeelewa? Lakini Ateba alipokuja Mkwala akawa anakaa benchi, Ateba anaanza. Lakini leo hii Ateba amekwenda mpaka kiwango kiliisha. Kwa sababu gani? Mimi ninavyoona Fadlu uwezo wa kuwaweka wachezaji wetu kwenye viwango vile vile au viwango vyao kuimarika, Fadlu uwezo huo hana.
Kwa hiyo awapishe sasa.
Yaani mimi hiyo ni jibu kabisa sahihi kabisa. Tutafute kocha ambaye sasa wa hii timu ambaye sisi tuna timu nzuri tu, wachezaji wazuri tu. Lakini sasa nimeona kiatu hichi kishaanza kumbana Fadlu Davids. Tutafute kocha ambaye atakwenda kutuondoshea haya majozi. Huyu Yanga anaweza kaja akatupiga hata kama atabaki Fadlu. Mimi nakwambia tunaenda kufungwa mara 10 mfululizo. Si tushapigwa 6 bado 4. Yaani huku tulikotoka mbali kuliko tunakokwenda, tujue mashabiki. Tunakotoka ni mbali. Kama Yanga wameweza kutufunga mara 6 mfululizo, hawatoshindwa kutufunga 4 mfululizo, kwa sababu ukibisha bwana tulifungwa 6 mfululizo.
Pengine yule wengi walisema ya kwamba tangu aondoke Manara mambo yamekuwa mabaya, lakini ameonekana jana Manara akizungumza na kusifia Simba Sports Club akichambua. Wengine wamesema ya kwamba huenda anataka kurudi na ile fly inaweza ikarejea. Labda Manara alikuwa ameondoka na zile pattern. Sasa je, huenda anaweza akarudi kwenye viunga vya Msimbazi? Ili pengine la lenyewe mnalizungumziaje?
Mimi sitaki kuamini imani za kishirikina. Umeelewa? Imani za kishirikina ndio sisi baadhi ya wanachama ndio tumebaki huko. Oh, Yanga wametuzidi kwenye mambo ya nje ya uwanja, kamati yao ya ufundi. Kama kweli kamati yao ya ufundi Yanga mzuri, mbona mwaka jana goli moja tu na MC Alger wameshindwa kulipata? Umeelewa? Walishia kwenye makundi. Kama kamati yao ya ufundi Yanga mzuri, mbona hawafiki hata fainali ya klabu bingwa? Mimi sitaki kusema mambo ya kishirikina, kusema Haji Manara kwa sababu kaondoka, pengine yeye kaondoka na mganga wa Simba. Umeona? Haji Manara pengine ndo alikuwa anairogea Simba. Mimi huko siko. Mimi niko kwa kocha. Mwalimu wetu anatukosea. Umeona? Kama kocha unafungwa mara 4 mfululizo, bado hujakaa na vijana wako, hujatathmini na vijana wako, yani wewe ni tatizo. Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, tusimlaumu kiongozi. Mimi naweza nikasema tunamlaumu kiongozi kwa sababu gani? Kwa nini Fadlu mpaka leo hii yupo? Ndio hicho. Yaani Mangungu naweza nikamwambia Mangungu, mimi nakulaumu kwa sababu gani? Huyu kocha tushafungwa mara 4 mfululizo. Kocha huyu huyu kwa nini abaki Simba mpaka leo? Mbona yule Mbrazili yule Robertinho tumefungwa goli 5, tukaona wewe umetudhalilisha 5-1 tumemuondoa. Umeona? Hata Yanga leo hii ukenda ukimpiga Yanga goli 3, 4, 5, kocha. Unajua hizi timu za Simba na Yanga, yani usione watu wanakufa, watu wanapoteza fahamu, watu wanapoteza vitu vyao, watu wanapoteza mpaka wake, watu wanapoteza mpaka uchungaji. Mchungaji juzi kasema mimi nisipoifunga Yanga mara hii naacha uchungaji. Wewe hebu angalia, mtu anaacha mpaka imani yake. Umeona? Anaweka kabisa ahadi. Simba kila siku naiombea mimi kama mchungaji. Kama uliona ile clip moja, anakwambia mchungaji wa Simba, mimi kila siku naiombea Simba. Kama mara hii sitoifunga Yanga, mimi naacha uchungaji, na maana anahama kanisa. Sasa mtu mpaka anahama imani yake. Na wewe Fadlu bado upo tu na popesa popesa. Wewe mimi nijiulize, kama yule kocha Zeuzeru yule ambaye hajulikani Zeuzeru mzungu, hujamfunga, wewe Fadlu unataka kocha gani? Kocha ambaye juzi Yanga Nimeiona yani katika Yanga ambayo haikucheza mpira ni mechi ya juzi.
Na mara baada
Una wachezaji wazuri sana Simba na wachezaji wazuri sana. Pacome juzi hakuonekana, yule nani yule Mudathiri hakuonekana, huyu Mzize hakuonekana kwa sababu ya ubora wa wachezaji wetu. Wewe unaenda kuchukua wachezaji unaweka benchi. Yule mwalimu unampa dakika 10. Yule Mlingo kumbe una beki mzuri unamweka benchi. Mlingo mwenyewe umesema uletewe. Una Maema umeenda kumweka benchi unampa. Yaani ndio maana nikasema vipi? Dakika 45 baada ya mapumziko pale, Fadlu Davids kama ingelikuwa macho yake anaona kama mimi Uchebe Online, yani Mukwala ningemwambia kaa benchi, Elia Mpanzu kaa benchi, Jean Sawa kaa benchi, na muingiza Budo, na muingiza Mwalimu, na muingiza Maema. Baadaye namwambia Mlingo na mnyanyua, umeona, namtoa pale Yusuf Al-Kagoma, umeona, Kamara eneo kati, Mlingo kaa hapa. Mimi nakwambia Yanga tungewapiga hata 8, lakini kwa mfumo huu wa kocha wetu Fadlu Davids, mimi naweza nikasema pengine hizo pesa zinapitia kwake yeye.
Na sasa hivi
Pesa za JSM inawezekana zinapitia kwa Fadlu Davids.
ukiskani inakuja mara 6 mfululizo. Una habari?
Naumia sana. Kwa mimi hilo sina jibu. Si tunaona tunafungwa. Tumetaka hata kama juzi tumeletewa nini Waarabu, si tumepigwa 2. Marefa kutoka nje, si tumepigwa 2. Sawa, mechi ya juzi unamlaumu refa. Lakini hata marefa wa nje si walikuja tukapigwa 2. Naamini hata wakija wengine tutapigwa kwa mtindo huu. Kwa hiyo mimi nasema tu viongozi wangu nawaomba, sisi Simba inatuumiza, hatutaki malumbano, viongozi mko vizuri, lakini hebu kaeni. Simba ina makocha mbalimbali wamepitia Tanzania, kuna wachezaji wengi kina Musa Hassan Mgosi, Madaraka Selemani, umeona kuna makocha tunao wengi tu. Wakae hebu wantathmini ukocha Fadlu Davids. Je, viatu va Simba vinamtosha kweli? Sio tunaanza kulaumu viongozi, kumbe tatizo letu ni mwalimu. Bila mwalimu mzuri hata shuleni, umeona, bila mwalimu mzuri hiyo shule haifaulushi watoto. Umeona, mwalimu akiwa mzuri shuleni mtoto lazima atafaulu. Yaani usiseme kama eti haya mpaka pale kwenye Kibu akafunge kocha. Hiyo ni kazi yake sasa kumwambia Kibu, ukifika eneo kama lile tulia. Hebu muangalie Chama alikuwa akifika maeneo kama lile anatulia. Umeona? Sasa ukisema tu haya Kibu kapata nafasi kama ile, unataka kocha akafunge. Kocha ndo kazi yake sasa kumrekebisha yule. Ukifika eneo lile, hebu tulia kwanza, hata kama utakosa lakini tulia. Hiyo ni kazi ya kocha. Kwa hiyo mimi nasema sema wazi tu, kocha wetu bwana anatukosea. Fadlu Davids anatukosea. Hii Simba ni kubwa, umeona Simba tena kwa Afrika hii. Yaani leo hii kama kwa usajili huu tungepata kocha ambaye yuko vizuri zaidi, mimi nakwambia hata kombe la Afrika tunaenda kubeba.
Shukrani sana.
Lakini kwa kocha huyu bado. Lakini jengine mimi naombea kheri Simba yangu imesafiri jana imesafiri imeenda Botswana kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Naamini mchezo huu tunaenda kumalizia kule ugenini, kwa sababu nimesikia taarifa kama mechi ya marudiano hapa mashabiki hatutoingia. Lakini mimi naamini viongozi wetu wana uweledi, watatuwekea sehemu pale Mwembe Yanga au sehemu yoyote ya Mbagala, umeona, tukaiangalie Simba kwa pamoja. Simba sisi bado tunaipenda. Tena katika mashabiki ambao wanaipenda Simba yao, ni timu yao ni mashabiki wa Simba. Hata kama tutafungwa mara 10, Simba ni yetu, umeona. Simba tunaipenda sisi kutoka moyoni, hatuwezi tukaiacha. Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi wetu watu wajitahidi timu yetu ikashinde kule Botswana ili tuje tumalize mechi nyumbani kwa urahisi kabisa. Mimi naamini yote kwa yote Simba hii msimu huu kama viongozi wangu watanisikiliza kwenye hili niloliongea kuhusu Fadlu Davids, mimi nakwambia ndoo inakuja na Yanga tunaanza kulipiza kisasi. Mechi mbili zilizobaki za ligi tunaenda kumfunga. Kama viatu vya Fadlu Davids wataviangalia vizuri, mimi nakwambia kwa Yanga hii na Simba yetu tunaenda kufanya makubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Shukrani sana Uchebe.
Asante, tuko pamoja.